Jirani!
Habari za wakati huu mtazamaji wa Laxy TV. Mimi naitwa Morasa Sylvester na leo tumekuja hapa Magomeni Kota. Tumekuja kuzungumza na mtangazaji Mussa Kawambwa. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mchezo wa leo wa Azam dhidi ya KMC. Atenda akatueleze mambo kadha wa kadha hapa hapa kupitia Laxy TV. Mussa Kawambwa.
Yes, mambo vipi?
Safi za kwako?
Niko vizuri, tuko sawa sawa na tunashukuru Mungu. Ni Jumamosi nyingine tunapata pumzi ambayo hatuilipii.
Eti.
Ndio.
Vizuri kabisa. Tuanzie hapa kuelekea raundi ya 22 ya Ligi Kuu ya NBC. Kumekuwa na maneno mengi sana kwa wadau wa soka wakizungumza kuhusu ligi kuu. Wewe kwa upande wako kama mchambuzi nguli kabisa unaizungumziaje ligi kuu ya Tanzania?
Ligi kuu imekuwa ngumu. Ligi kuu imekuwa ni ya ushindani. Ligi kuu imekuwa ni nasema winner takes all, kwamba kila mtu anataka kushinda ili apate kiasi cha fedha ambacho kilitangazwa na Azam Media. Na hii imekuwa chachu sana katika msimu huu wa 2021 2022, kwa sababu kumbuka ligi yetu ilikuwa haina official top 4 ama ile nne bora ambayo tunasema hii nne bora kama wenzetu England. Tunajua nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Champions League wanakwenda, nafasi ya tatu Champions League, nafasi ya nne utapitia playoff lakini utakwenda Champions League. Kwa hiyo ile prize inakuwa ni kubwa sana kwa wenzetu, kwa mfano kama nilivyotoa mfano England ama ligi nyingine bora kule barani Ulaya. Lakini kwetu hata ukishika nafasi ya nne unakuwa tuna ile bragging rights kwamba nilimaliza nafasi ya nne lakini ulikuwa upati chochote. Huendi CAF Champions League, huendi CAF Confederation Cup wala hupati fedha yoyote. Lakini kwa namna ilivyokwenda, points alizozikusanya Simba, walizozikusanya Yanga na Mungo sijui labda na Azam FC na timu nyinginezo, ukizicombine kwa pamoja zimefanya sasa hivi ligi yetu nafasi zile nne za juu ziwe more valuable. Kwa sababu ukimaliza nafasi ya nne unaweza ukashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo unashiriki kombe la shirikisho, that's money, hiyo ni fedha. Lakini Azam Media wanakuambia ukimaliza nafasi ya nne, nafasi ya kwanza milioni 500, milioni 250 inashuka milioni 200, milioni 150, unajua kabisa pia nitapata kiasi kadhaa cha fedha. Kwa hiyo hii imeleta ushindani, ndio maana unaona hata mfungaji bora mpaka sasa hivi ambaye ana kinara wa magoli hajafikisha hata goli 15. Inakupa picha kwamba huenda ikafika mpaka mwishoni mwa msimu mfungaji bora asifikishe magoli 20. Sio kwamba watu wameshindwa kufunga. Kila mtu anaona uwezo wa Mayele, anaona uwezo wa George Mpole, anaona uwezo wa Lusajo, kina Meddie Kagere na wengineo. Lakini mabeki wamekuwa wagumu sana. Ndio maana conceding ama kuconcede kwa timu safari hii unaona magoli mengi ni 1-0, 2-1. Yaani imekuwa hakuna margin kubwa, huwezi kukuta mtu kapigwa goli 5, 6, 7 kama kipindi cha hapo nyuma. Kwa hiyo hiyo yote package nzima inakuonyesha kabisa kwamba ligi imekuwa ni ya ushindani, hakuna mtu anayetaka kufungwa. Watu wameshangaa juzi Ruvu anatoka suluhu na Yanga bila bila kule Lake Tanganyika. Sio kwamba ilikuwa ni kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ule mchezo uliuhitaji. Ile pie kick off tu Ruvu, I mean Ruvu Shooting walionekana kabisa hii mechi wamejipanga sawa sawa. Na the same kwa Simba wamekutana hizo changamoto za kutoka sare, Azam wamefungwa, wametoka sare. Kwa hiyo hii yote mimi kwangu mimi nasema ni ile package ya kuonyesha kwamba ligi imekuwa ni bora sana, ligi imekuwa ni ya ushindani.
Kwa hiyo ule msemo wanaosema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, kwa upande wako wewe unawaambiaje?
Hapana, sio dhaifu, wala wenzetu barani Ulaya wanaitaga Farmers League. Ligi sio dhaifu hata kidogo. Na unaona kwa nini sio dhaifu? Yanga anaongoza ligi lakini bado hajawa bingwa. Na hata kimahesabu mathematically Yanga bado sio bingwa. Anafahamu fika kwamba katika michezo iliyosalia anahitaji kushinda japo michezo 4 mpaka 5, na michezo imesalia kama michezo 8 hivi kama sikosei kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo unaona kama ingekuwa ni dhaifu mpaka dakika hii Yanga angekuwa tayari ni bingwa, au angekuwa anahitaji mchezo mmoja tu kushinda. Lakini kimahesabu anahitaji zaidi ya michezo 4 au 5 ashinde ndo awe bingwa. Kwa hiyo hii inakupelekea kwamba ni mpaka mwisho wa ligi huenda tukawa na mbio za kuwania ubingwa. Lakini alipo Simba, alipo Azam, alipo Namungo na timu nyinginezo zote unaona hazijaachana alama nyingi. Ukipigwa mechi moja umeshuka, ukishinda mechi moja umepanda. Hiyo yote ni katika level ya ushindani. Ingawa kuna gap kati ya nafasi ya pili mpaka labda nafasi ya tano, gap ni kubwa, ungesema hapo ni sawa. Kumbe hata ile nafasi ya pili yoyote anaweza akashinda akachukua pale, au nafasi ya tatu yoyote anaweza akachukua, the same kwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huo ni ushindani. Mimi kwangu kusema ligi ni dhaifu Nimetoa na sababu nyingine hapo nyuma kwenye ufungaji bora, tunaona watu wafungu magoli mengi, hat-trick zimekuwa za kutafuta kwa tochi. Tumeona zipo ligi ambazo unaweza kusema ni dhaifu, watu wanaondoka na mipira kila siku. Leo kafunga goli 4, kesho kafunga goli 3, kesho kutwa 2, kesho kutwa 1. Mfungaji bora anafunga goli 40. 40 na 40 na kitu. Zipo except kwenye zile kama vile Messi, Ronaldo, wale walikuwa ni exception, lakini zipo ligi ambazo ni dhaifu, but kwa Tanzania haiwezi kuwa ligi dhaifu. Ligi ambayo tunaona kila siku inafanywa uwekezaji kupitia makampuni mbalimbali kama Azam Media, ligi ambayo tunaona inaonyeshwa katika television dunia, I mean Afrika Mashariki na Kati. Hii ni moja kati ya ligi kama sio pekee ambayo inaonyeshwa live michezo yote. Haiwezi kuwa dhaifu ligi ya namna hiyo.
Sawa, Azam FC na KMC wanakutana leo na wote hao wamekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Kwa upande wako leo tutegemee mchezo wa aina gani?
Napenda sana nikisikia mechi ya Azam FC dhidi ya KMC, the same kama KMC na Yanga au KMC na Simba. Hii Dar es Salaam Derby, ama unaweza kaita mini Dar es Salaam Derby kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu nyingine hizi mbili. KMC ni timu ambayo inacheza sexy football, passing football. Yani huwa nadra sana kuikuta KMC wanapiga long balls, long balls, yani kutoka kwa Dante iende kwa Mateo Anthony, kutoka kwa Dante iende kwa Emmanuel Mvuyekure. Hapana. Mara nyingi mashambulizi yao yana build up, yanaanzia chini, atachukua kama ni Dante, atamtafuta labda Kapalata, Kapalata atajua ataipeleka labda kwa Mateo Anthony, Mateo Anthony atatafuta space, atampasia Mvuyekure, atatafuta Chazi Lamfia. Kwa hiyo wanakuwa na passing football na hawaogopi, huwa hawahofii, wakutane na timu kubwa, wakutane na timu ndogo, siku zote mpira wao umekuwa ni wa kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Na ukija kwa kocha Molin ambaye sasa hivi ndio kocha wa Azam FC, naye ni muumini wa kucheza passing football. Kwa hiyo la kwanza tunategemea tutaona mpira mzuri. Yaani tunategemea kabisa kwamba tutaona mechi ambayo ya timu mbili ambazo zitatuliza mpira. Na la pili ni kwamba wanacheza katika kiwanja bora, wanacheza katika kiwanja ambacho tunajua pitch yake inaruhusu mechi hiyo kuchezwa ama mpira wa aina hiyo kuchezwa.
Lakini Molin sasa hivi tumeona amebadilika kabisa, tofauti na mara kwanza pale alivyokuwa ameanza, kiwango chake kama kimeshuka hivi. Azam sasa hivi amekuwa akipoteza sana michezo. Tatizo liko wapi?
Yeah, alivyoanza alianza vizuri, lakini that's football. Yaani mpira huu unakwenda hivyo. The same kwa KMC. Huwezi kusema KMC eti ni bora sasa hivi sana kama walivyoanza mwanzoni. Hapa katikati tunakumbuka KMC walikuwa wanashinda mpaka michezo minne mfululizo kipindi kile wako chini ya mwalimu Habibu. Tunaona walikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaokota points. Kama sikosei msimu huu walishakukaa kileleni. Kwa hiyo kuna muda unajaribu kuangalia kuna ups and down katika football. Lakini still Molin amebadilika kwamba anafungwa au anapoteza mechi, amekuwa hana matokeo mazuri, ila hajabadilika katika aina ya uchezaji. Timu yake inacheza the same. Yaani unamfunga kutokana na aina yake ule ule wa mchezo. Wanasema watoto wa mjini kwamba ameingia kwenye mfumo. Ukimuingiza kwenye mfumo unamfunga. Lakini ukiingia kwenye mfumo wake naye ana uwezo wa kukufunga. Ni aina ya kocha ambaye siku mambo yakikliki anashinda hata goli 4, anashinda hata goli 5. Yakimwendea harijojo na yeye pia ndio hivyo tena anakungutwa goli 2 labda 3 1. Imekuwa aina hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nategemea kuona mechi ambayo labda itakuwa ina kiu zaidi, kwa sababu kwa trend jinsi inavyokwenda Azam sasa hivi hana uhakika hata kama atakuwa ndani ya 4 bora. Mambo yameshaanza kubadilika na tunaona hizi timu kama nilivyokuambia hazijaachana sana. Ukishinda mechi moja mtu amepanda. Target ya Azam tena kwenye swala la ubingwa hilo nadhani kila mtu anafahamu kwamba kama limeshafutika automatically. Nafasi ya pili tunaona ni kigingi kizito. Kwa hiyo awanie hizi nafasi mbili zilizosalia, ya tatu na ya nne, kutokana na ile donge la kwenda kombe la shirikisho ambalo limesalia kwenye nafasi hizo.
Sawa, kwa namna hiyo basi unaweza ukatuambia mchezo wa leo wa Azam dhidi ya KMC, nani unampa asilimia kubwa ya ushindi?
Siwezi kusema direct nampa nani asilimia kubwa ushindi kwa sababu ni aina ya timu ambazo zimekuwa zikifungana. Huyu amekuwa akipata matokeo huku, huyu akipata matokeo huku. Na mimi naweza nikasema tunategemea kitu kimoja. Sitegemei kuona mchezo ambao utaisha suluhu. Yaani bila bila. Hii mechi itakuwa ina magoli. Goals galore. Tutakuwa tunakaa hivi, tunakula popcorn huku tunatazama magoli mengi katika mchezo huu.
Sawa, striker ambao wako sasa hivi wanaongoza ni Fiston Mayele, George Mpole pamoja na Lusajo. Nani ambaye unamwona anaenda kutoa kikombe cha striker bora?
Lusajo ni kama vile amestuck, na saa nyingine naona kutokana na sehemu ambayo anacheza ama position wise ambao anachezeshwa na mwalimu Janza pamoja na Julio, huwa anatoka pembeni anakuwa kama winga.
Nampenda zaidi Lusajo akiwa yeye ndo target man, yani yeye ndo ile nafasi ambayo anacheza Molinga mara nyingi siku hizi, sababu kuna muda unajaribu kuangalia Lusajo akitokea pembeni anakuwa hana mwiba mkali kama anavyokuwa target man, yani wale wengine wote wamlishe yeye, lakini kitendo cha kumweka pembeni, kumweka target man kama Molinga, inabidi yeye amtafutie Molinga. Mechi iliyopita kama ulitazama vizuri, Lusajo alitengeneza pasi ya goli kwa Obrey Chola Chirwa. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile Karim Benzema alivyokuwa na Cristiano Ronaldo ndani ya Real Madrid. Benzema leo hii watu wanamsifia kwamba bonge moja la striker, Benzema anajua sana. Alivyokuwa Olympique Lyon alikuwa the same. Hivi hivi tunavyomuona sasa hivi alikuwa anafunga sana. Lakini alipofika Real Madrid ili ku accommodate ile BBC, ikabidi Ronaldo acheze kati, kulia acheze Gareth Bale, kushoto acheze Benzema. So magoli yakawa yamepungua. Ndio maana unaona msimu huu amekuwa yeye ndo target man pale, magoli yanaongezeka. Ndio hiyo ndio nilikuwa natoa mfano kwa Aurelian Lusajo. Kwa Lusajo kama vile amestack. Kwa George Mpole real contender. George Mpole nampa nafasi kubwa sana ya kuonyesha ushindani yeye na Mayele mpaka mwisho kabisa. Unajua attention ambayo anapewa Mayele sasa hivi tumeona katika michezo hivi karibuni, watu wanakutana naye kweli kweli. Yani imeshakuwa kama vile kuna battle kuikaba Yanga afu kumkaba Mayele. Lakini George Mpole hiyo attention yapati sana na ana uwezo mkubwa sana kufunga. Kuna mtu anaitwa Lianga anakuwa yuko free au atakuwa saa nyingine wanamwangalia zaidi Lianga, Mpole anafunga. Kwa hiyo ni kati ya hawa watu wawili, lakini sitegemei pia kama nilivyosema kuona hao wawili wanafikisha magoli 20. Top scorer anaweza kafikisha goli 15 mpaka 17 hapa wa msimu huu.
Tumalizie na wasemaji wa hizi timu zote mbili, Azam na KMC. Kwa upande wako, kwa utendaji kazi wao unaonaje tukilinganisha na wasemaji wa timu nyingine hizi kubwa, nazungumzia Simba na Yanga, Haji Manara pamoja na
Ahmed Ali.
Ahmed Ally?
Watu wanafanya kazi nzuri. Watu wanafanya kazi nzuri, kila mtu katika upande wake. Thabiti Zakaria Zaka za kazi, no doubt. Babu ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Azam FC. Ni kama vile watu hawaelewi. Zaka ni mtu wa kucheza na wasema zile mind games. Ana post basi Iriza sijui nini. Tayari mnaiongelea Azam FC sababu Iriza sio la kwake. Iriza sio la nani? Iriza ni la Azam FC. Yes, watu wamekuwa kimkejeli kwa namna hiyo. Azam imekuwa mdomoni mwa watu sasa hivi. Azam, Simba, Yanga, yani wako hapa. Yani unapoizungumzia Yanga unashangaa tu katika mazungumzo unaizungumza na Azam. Zamani ulikuwa uizungumzii kwa sababu hawachukui makombe, labda hawachukui ligi kuu, hawafanyi vizuri kwenye Champions League ama kombe la shirikisho. Automatically walikuwa dull, lakini Zaka amekwenda kuimprove sana kile kitengo. Credit kwake, big up. Alivyotoka Haji Manara Simba walijaribu jaribu hapa kidogo kuweka baadhi ya watu, na Simba walisema kabisa tutaki mtu mwenye maneno tena, tunataka mtu ambaye anafanya tu kazi. Simba inabadilika sijui nini, afisa habari kazi yake tu ni nani. Walijaribu, tunakumbuka heshima kwa kakaangu Kamwaga alikwenda pale, lakini ulikuwa unawaona kabisa mashabiki wa Simba na viongozi deep down walikuwa wanahitaji mtu ambaye anajua kuchokonoa wapinzani, anajua kuleta leta maneno. Zile type za kina Kamwaga ni watu ambao ni very professional of course, na wanafanya kazi yao kimya kimya, sio watu wa maneno, hawana vile vijembe tunavyosema. Wakazunguka Simba wakasema bingo Ahmed Ally, wakaenda kumtoa Azam Media pale wakamchukua Ahmed. Ni kama vile ameingia katika, ama niseme amefikia zile level ambazo Simba walikuwa wanazitaka. Tunaona jinsi anavyowadadavua wapinzani Yanga, tunaona namna ambavyo anavyohamasisha, tunaona namna ambavyo amekuwa anaongelewa. Kwa hiyo naye amekwenda ameimprove kwa kiasi chake, wamefika mpaka robo finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Haji Manara amekwenda Yanga, lakini Haji ni kama vile kule amekwenda amekutana na wengine, alikutana kina kipindi kile kina Nugazi kabla hajaondoka Bumbuli, amebaki Bumbuli pale, kwa muona kama vile wanafanya kazi pamoja. Yes, sio Haji yule wa Simba. Yani sio Haji yule ambaye Simba alikuwa anaongea sana na yani alikuwa anawacharura sana wa Yanga kipindi hicho. Ni kama vile amekuja Haji tofauti kidogo. Amekuwa anaonekana nadra mara chache sana kwenye press conference, Instagram yake pia ukiona anaposti labda vitu viwili vitatu. Kwa hiyo kila mtu anaweza kusema anafanya kazi yake kwa vile ambavyo anahitaji ama ambavyo anavyohitajika na klabu yake.
Sawa, shukran sana.
Asante sana.
Tulikuwa na Mussa Kawambwa tukitokea hapa Magomeni Kota. Mimi naitwa Meorasa Sylvester na hii ni Laxy TV. Nikusii tu mtazamaji ambaye unatazama Laxy TV kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel ya Laxy TV.
Like, share na kucomment. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Asante sana.
Majirani!